Zangu muongee na Mavoko, yuko hapa, ipo kwa ajili yenu washikaji zangu. Nilipita kwenye Instagram yako nikaona kuna mwana amecomment amesema wewe unaenda kama mratibu wa chakatuchaka nchini. Umekipokea kitengo au umekikataa?
Sio kitu kibaya. Si unajua mwanaume hawezi kusifiwa kukaa. Kama ni kazi basi mashallah.
Si ndio?
Yeah.
All right, sasa speaking
Ni sifa mbaya kwa msanii kuonekana kwamba ana perform sana chakatuchaka, kwa sababu watu wasanii wengi nimeona naona ni kama hawapendi kuambiwa bwana fulani ana perform chakatuchaka, anahisi labda watu wakijua yeye ana perform chakatuchaka watamchukulia baridi au watamchukulia cheap. Ni sifa mbaya msanii kuonekana una perform sana chakatuchaka.
Bwana, sidhani kama mwanaume anaweza akashutumiwa au sio mwanaume, yani kiumbe yote akashutumiwa kufanya kazi akaambiwa unakosea. Kujitafutia riziki eti unakosea kwa sababu unafanya kazi sehemu chafu.
Sure.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Yaani ni vitu vya ovyo sana.
kwa maneno yao ya kuuzwa.
Na inakatisha tamaa hata vijana wadogo ambao wanatamani kwenda kujitafutia pia. Kwa sababu ukikaa mjini utaoga vizuri tu, utakaa, utajipigwa na AC nini, utaangalia nini Netflix nini, lakini baada ya hapo hizi bills nani analipia? Chaka tu chaka, kwa inabidi pia ziheshimiwe. Watu wanaishi, watu wanabadilisha maisha yao. Kuna siku alikuwa anasema Baisa hapo kwamba nini nasema shikamoo chaka tu chaka.
Si ndio?
Anajua jinsi ambavyo zimemtendea na Baisa iko real, hawezi kuongea kitu cha kitoto.
For real.
Si unanielewa? Kaa na Baisa vizuri. Na Baisa ni mtu akikwambia A basi itakuwa ni A tu.
Sure.
Na unahisi kitu gani ambacho, sorry.
A na B, eh?
Unahisi kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike kama kuboresha, kuinnovate, kwa sababu umeona kama muziki wa Singeli ulivyo, eh?
Hicho ndo kitu muhimu.
Singeli walikuwa wanauchukulia kama muziki fulani mtaani, vijana fulani ambao wamekosa kazi, sio huni na nini, lakini sasa hivi unatambuliwa kama kwenda kuwakilisha taifa au sio kimataifa. Kwenye chaka tu chaka sasa ni shows ambazo zinawapatia sana kipato wasanii kwa sababu ziko nyingi sana zinafanyika sehemu tofauti tofauti. Kitu gani ambacho kiboreshwe sasa ili tuione kama kwenye taswira tofauti na ambavyo watu wanaifikiria in negative way?
Kitu kwanza kuboresha hivi vitu ni sisi wenyewe tu. Sisi wenyewe ambao wala sisi wananchi wenyewe au fans, kwa sababu kuna baadhi ya fans wanaichukulia ile kama ni mtu amedhalilishwa. Hakuna mtu anayedhalilishwa kutafuta riziki. Hakuna, ndugu yangu.
Sababu inaanzia kwenu, amposti zile
Sasa sisi mimi kama siposti, wewe ukaona sehemu imepostiwa ukaichafua, ukaichukulia kama nataka nimdhalilishie na hichi kitu. Sasa mimi sasa ni siasa nachukulia hii. Unataka nikafanye nilale au? Si unanielewa? Lakini kuna mtoto mdogo ambaye hajui kutafuta, hajawahi kukosa, hajawahi kutukanwa, hajawahi kupitia kutengwa, hajawahi kupitiwa maneno machafu. Kuna watu unajua wamekuwa hawajapitia hizo mbanga.
For real.
Kwa hiyo inamrudisha nyuma, inamuumiza.
Sure.
Anakaa ndani, unaona, kumbe ndo sitaki kupiga vile. Unamwambia hataki kutafuta pesa. Wewe uko sawa.
Da.
Unakuwa hauko sawa.
Hii anzie pia hata kwenye hizi blogs, media hii, media house, ielezee zile show, sio kama show tunaenda kuwaimbia eti tunaenda kuimbia binadamu, watu wanaenda kuimbia watu.
Kwani kwa nini mliziita chakatuchaka?
All right.
Ni kwa sababu ni chaka bro.
chimbo ndani bichi.
Ndichi.
Kwa sababu mimi nadhani hiyo neno hiyo chakatuchaka ndio inafanya mtu anahisi kama jamaa naye ana perform machakani vipi unaye ameishiwa.
Hiyo jina.
Jina tu. Alafu sasa chaka tu chaka hiyo ni jina tu la Kiswahili ambalo natakiwa liwe hivyo kwa sababu ni chaka.
Dharau tu.
Huwezi kutoa brand kusema sasa listen nitaweka chaka chaka fulani jipya. Au nimelia upgrade chaka chaka. Yaani huwezi. Hata unapoenda wewe mwenyewe hujawahi kufika. Si unanielewa?
All right.
Da.
Watu wakikuona wewe wanasema ehe, tunaona simba anakukimbilia. Yaani kama watu ushaikuona nani kwenye nini wanasema watu wanapouza hizi sijui nyanya nini, afa akapita panya anapomkimbilia. Yaani sasa hizo ndio sehemu sisi tunatakiwa tujivunie wale watu
Si ndio?
All right.
wetu. Kitu kizuri ni media hizi pia wasichukulie kama mtu kule anajidhalilisha, kwa sababu nimeona baadhi ya I think so media hizi online media hizi, mtu anaweza kaposti kwa yani yeye mwenyewe tu caption yake ni kama anamdhalilisha huyo kijana.
Ni watu tu wana account zao.
Sielezei mimi nipigeni tu mishale, yani sina noma.
Si ndio nakuelewa?
Au tuanze kutaja
Kwa sababu
Nipe funny story.
hela mnazopata huko.
yani hata kama tutakuwa tunapata 100,000, imagine nikiwa nimelala sipate hata shilingi 10, niko nyumbani, naenda kuwa nani kesho?
Au tuanze kutaja. Imagine. Sawa, speaking of shows, show ni kipimo cha mafanikio ya msanii, hususan show za kujiandalia mwenyewe ama kuandaliwa na mtu, like kutambulia wewe inabidi uje uperform hapa. Alifanya homecoming Chino Kidd, mdogo wako kabisa, mchizi. Watu wanafurahia sana ukaribu wenu, lakini haukuonekana kule. What was the issue?
Nafikiri Aliongea na management before. Sababu Chino na baadhi ya watu wangu nafanya nao kazi wana mawasiliano.
All right.
Alianza kuwacheki wa yeye, kawacheki watu wangu, wakaongea naye, wakakubaliana. Ikatokea misunderstanding kwenye place. Wale walijua da.
Okay.
Kumbe hii ni homecoming wapi? Mwenzake anafanyia Ifakara.
Morogoro eh.
Alafu sisi baada hapo kwa tuna show. Kwa tusingeweza ku make. Walirudi kwangu mimi nikamwambia vipi jamani, ile ni sio da eh. Ah? Mbona tumeongea hivi? Kwa hiyo sikujua wao, kwa sababu alianza kuongea nao, sikujua maneno vipi, lakini mimi mwenyewe nilikuwa natamani kuwepo.
All right.
Makitari tayari kulipiga lile kwenye kijiji kama kile.
Imagine.
Eish.
Kwa hiyo sikujua alimalizana vipi kwa sababu nilikuwa na show nyingine. Lakini niwaambia muelekezeni vizuri kwa sababu mwisho wa siku hii inaweza ikatengeneza mtu mwingine kutokuelewa. Alafu mimi Chino sio mtu ambaye labda ni mtu wa kupita, Ni kidi wangu kabisa, yani Chino. Inawezekana hata vitu anavyovifanya sasa hivi ni baba alifanyaga. Kwa hiyo
Yeah, sure.
For sure.
siwezi kuwa na ile roho eti kwamba nisiwepo kwenye kitu chake, hapana.
So to clear the air ni kwamba haukuwepo kutokana na ratiba zako, kulikuwa hakuna misunderstanding yoyote.
Lakini pia ya kuelewana tu na management. Nafikiri angenicheki mimi moja kwa moja mimi ningeweza kuisema.
Ilikuwa linazungumzika.
Kwa sababu Chino anasema binafsi hakuwa na taarifa yoyote yani ambayo kwamba hata alikuwa anashindwa ku question kwamba ni kitu gani ambacho kimemzuia Mavoko asije.
Okay.
Basi inabidi niulizie kwa sababu hilo swala la familia hilo.
Ndio, eh.
Kwa hiyo umesema hapa Chino angekucheki wewe ingekuwa rahisi kwamba ungebadilisha ratiba zako za show yako ungeenda kwake ama ingekuwaje?
Hapana, yani sasa mimi ningeweza kumwambia kwamba itashindikana kwa sababu hichi na hichi. Sio, unanielewa?
Oh, okay, yes.
Ningempa kwa sababu hao wacheki pia walikuwa wanajua ni hapa hapa da.
All right. So everything is okay, wewe na Chino mko poa.
Yeah. Ah no, kinoma noma.
That's wonderful.
Mimi nataka unipe funny story ya ulivyoenda Chaka tu Chaka yoyote ile.
Chaka chaka fanya nini hichi tena?
Nipe funny story yoyote, yani mtu apate experience kwamba kumbe ndo kupogo hivi, kwa sababu wengi wao naambiwaga wakienda kuoga mna enjoy sana, kwa sababu ni kama sehemu zingine mnakuwa ndo for the first time unafika, una experience vitu vipya.
Ai bwana, ile swala la kwenda pale hakuna jukwaa ile. Ile ndio ile.
Hivi inakuwa kawaida stage.
Unaperform wapi?
Hamnaga stage.
Sasa alisema kwamba akifika sehemu zinajengwa stage kwa ajili yake.
Hamna stage.
Ile dai unaweza kusema bwana hii mbona noma hii. Alafu nyoka, unajua wala chezesha nyoka. Yeah. Yeah.
But tunaweza tukaitumia kama kipimo cha msanii Chaka tu Chaka.
Bana.
Kwenye nini sasa wewe ipi?
Upimo kwa maana ya mafanikio yake, yani kuweza kupenetrate kwenye kila eneo la nchi yake na maeneo mengine.
Kule kufika sio kitu cha kawaida. Huo ndio ukweli, yani tusidanganyane. Msanii ukisikia anachezwa kule, anachezwa. Huyo kaiti.
Kule ndo international kabisa kule.
Sasa kule hawajui. Yaani kule hawajui mbanga zetu zozote. Kwanza hizi Instagram hazifanyi kazi.
Bana.
Ngoma zako zipi ukifika sasa kwenye hizo show za Chaka tu Chaka ikiplayiwa tu beat?
Azote bwana, nitajielezea mimi zote hizo.
Ngoma zako zote.
Naona.
Hivi kwa nini
Zote. Ila za long zile sasa unakuta tana wazee ambao yani wanatunza, wana moyo sana wa Tanzania. Kikweli jamani, inabidi nyinyi mnasema tusiende, wana moyo sana wale mababa.
Zile za kizamani.
Lazima warudie tu. Hivi kwa nini watoto wasanii wa kike hawafanyi Chaka tu Chaka?
Wanafanya.
Wapo msanii gani anafanya Chaka tu Chaka wa kike?
Siwezi kumsema nani anafanya, lakini nahisi watu wanafanya. Kwa sababu Chaka tu Chaka wanavyoiongelea ni kama ni sehemu chafu, hapana.
Niliwahi kusikia Lina.
Lina Sanga anabonda Chaka tu Chaka eh?
Watu wanaziboresha sasa hivi.
Niliwahi kusikia.
Watu wanaziboresha, Tia vijukwaa fulani hivi, lakini chaka.
Naambiwa mna perform kwenye mazizi ya ng'ombe nini?
Hiyo basi sijaiona hiyo.
Ya Mac Voice hiyo hujaiona?
Hiyo sijaiona bana.
Unajikuta huko mtoni au sio? Mtongani kwa azizi yake.
Acha mambo yako. Hasa vitu kama, hasa mbona vitu kama hivyo ndio vinawafanya vijana wanashindwa, wanaogopa kwenda kutafuta pesa.
Kwa sababu wanaona kama itakuwa ni madharau.
Yani sasa inakuwa ni kama hapana, ni masimango.
Da.
Kuna watu tumezoea kusimangwa na ni fresh kwa sababu ndio binadamu jinsi alivyo, lakini kuna mtu hawezi vumilia vishindo.
Ndio.
Anakaa ndani maskini ya Mungu, da, anaweza akatumia vitu vyote vibaya. Tufikirieni na hicho pia.
Si ndio? Nataka tuongelee hii project yetu mpya sasa, One More Night. Upo na Kusa Baba Nono humu. Niambie ulimwaza yeye au yeye ndo alikuwa anahitaji kufanya kazi naye ukasema sasa ehe bwana mdogo sasa ngoja nikuweke humu kwenye ile dude langu.
Kusa ankali mko wangu.
Ankali. Mzee Bumbuli.
Tumejuana mtaa wetu wa Instagram ndo tumejuana huko. Tulikuwa tujui kama tunakaa mtaa mmoja Tegeta. Kwa kwenye kuchat Instagram, mbona niko hapa au uko hapa kwa sababu alinitumia wimbo wake tufanye. Na sasa mimi nilikuwa na wimbo huu. Usio unanielewa? Nikasema mbona kama ankali huyu anajaa.
Ndio.
Aingia. Sikutaka kumtumia. Nikaa hapo nikamtimbia.
Zula Nkala alikuwa ametoka kwenye show, nafikiri ilikuwa Valentine Day, ametoka kwenye show. Kaambia bwana ina haja kwenda kwenye fani na mimi nishaoga twende. Akabomoa, dakika 30 zilikuwa nyingi sana. Akabomoa basi. Kwa hiyo hizo kuchati kujuana na alinitumia ngoma yake na mimi nikaona huyu mwana fit. Wacha ni tubomoe.
Si ndio?
Ya kabisa.
Ngoma kali sana. Tunaenda kulisikiliza watu wa hip hop pia waendelee kula ngoma na
Wale mawe.
Wanangu hao wanangu kabisa hao.
professional DJ Dea. Nilikuona na King Kiba. Nikadhani ndo project yenu inayofuata na
Usinidhanie bwana. Mimi usinidhanie bwana.
Kweli mmefanya ngoma na Kiba?
Usinidhanie. Yeah, of course.
Inadondoka lini?
Ngoma na brother. Anytime. Mungu wake akitupa uhai basi tutaisikiliza.
Ambayo producer nani?
Estuki zombie.
Zombie once again. Bana.
Watabroga. Simsie sana bwana.
Mawe yamekuwa mengi sana.
Ndio.
Kiba anatembeza wifi za kutosha pia hizo.
Of course.
Tunaendelea kule tulipoishia.
Hivi hujawahi kufanya ngoma na Kiba eh?
Ya, hii ndio ngoma yetu ya kwanza ambayo haijatoka.
Ni jamaa wa aina gani ukiona naye studio? Anaweka ufalme ule pale kwamba wewe mimi mfalme, unanishauri ni dogo.
Sipendi kusifia mtu lakini yuko free sana kwa studio. Hicho nakionaje Rich? Kwa sawa, yani anapenda kushare. Ndio kitu ambacho alikuwa anasema.
Sure.
Haimaanishi kwamba yeye hajui nini anafanya. Sijui unanielewa.
Nakuelewa?
Na kuna kitu unaweza kuona kiko sawa lakini anakuambia nakirudia hicho. Unaogopa, unakirudia. Haki ya Mungu. Sasa lazima tusiongee vitu kwa kusifiana. Akiwa hayupo sema alikuwa ni noma, yuko hivyo. Mna share yani. Hichi kama sio umeipenda hiyo? Kama unaona kama hujaipenda, wacha tuue. Yuko mtu wa hivyo. Kwa hiyo unafurahia kufanya kazi na mtu ambaye unaweza mkashare experience, unaona kabisa bwana mablaza walikuwa wanakamua.
Si ndio?
Unajua mimi sijawahi kuingia na kwenye vocal, unaona blaza kumbe walikuwa wanakamua hawa.
Si ndio? Noma.
Hey, huyu ni vocal lake. Anakwambia unaionaje hiyo? Hiyo mbona naona iko vizuri? Hapana, narudia.
Bana King akiweka ofa pale.
Yeah. Mtu ambaye yuko charming sana, yeah.
Yeah, King akiweka ofa pale Kings vipi? Tuko tayari kufanya kazi kama record label na nini eh?
Kufanya nini? Chini ya lebo. Sasa mimi mambo haya ya lebo obvious sio staki tena.
Mtaki tena.
Lakini mimi niwacha tu jipate kivyangu tu. Inshallah Mwenyezi Mungu pia Watanzania hawezi kumtupa mtoto wao.
Kabisa.
Shapitia mbanga nyingi.
Yeah.
Kama hiyo ni familia yangu kabisa Kings.
Si ndio?
Lakini kusema tufanye biashara ya muziki, wao wenyewe wanajua kabisa Rich mwenyewe anapambana mambo yake. Mungu tu amnyoshe.
Nasema mimi nitajisikia vibaya sana nikikusikia umeenda kwenye lebo yoyote sasa hivi.
Au usijisikie vibaya, maisha yanabadilika kaka.
What if kama mkwanja wanaingia?
Never say never.
Au unaweza ukashangaa ulipokuwa upataki ukarudi. Akutania.